Tupo hapa pia na mshindi mwingine kutoka sekondari ya Rungwa na PHINU Media. Tumefanya haya kwa sababu moja tu, kuhakikisha tunakuonyesha uzuri wa maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi jinsi yanavyokuwa. Brother, mambo vipi?
Ah, poa, kwema kabisa.
Shwari kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gaudens Peter William.
Kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha sita HGL.
Naona mzangu umejibukia hapa na mtungi wako wa gesi. Nini siri ya mafanikio ya ushindi wako?
Mafanikio yanakuja ukiwa na malengo. Ukiweka malengo lazima utapata mafanikio yako vizuri.
Lakini wakati unakuja kushiriki siku ya pili ya wiki ya Mwanakatavi, ulitarajia kuondoka na kitu kama hiki?
Amna, ni maajabu.
Ni maajabu.
Ndio.
Sasa unawaambia nini wale ambao hawajafika, lakini pia wale ambao ulishindana nao lakini wao wameshindwa?
Kikubwa waongeze juhudi tu, na ambao hawajafika wao wanasogea ili kupata vitu mbalimbali. Anaweza akaja hana kitu akarudi ana kitu.
E bana, sawa. Huyu ni mwakilishi kutoka sekondari ya Rungwa na ameondoka na mtungi wa gesi, lakini yeye amewakilisha wenzake. Yupo tena mwingine anaondoka pia na mtungi wa gesi. E bana, michezo ilikuwa ni mingi, lakini pia moja mchezo mwingine ambao umevutia watu wengi ni mchezo wa kuvuta kamba dhidi ya watumishi pamoja na wafanyabiashara. Sasa uhalisia uliotokea, raundi ya kwanza watumishi wakashinda, kana raundi ya pili watumishi wakashinda pia. Sasa labda tujue kwanza kwa majina hapa brother, watu waweze kufahamu.
Kwa majina anaitwa Mohamed Waziri Genas, ni askari wa TANAPA daraja la tatu, nipo hifadhi ya taifa Katavi.
E bana, sawa, hawa ni wale mabingwa wa kuvuta kamba, na nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio kikubwa nachoangalia, unajua kila mchezo una sheria zake. Mchezo wa kuvuta kamba una sheria ambazo cha kwanza lazima umtime mpinzani wako. Kwa hiyo unapokuwa tayari umeshakaa stance ya kuvuta kamba, unatakiwa upige target yeye na wewe mnakuwa mnavutana. Ila unapokuwa unavuta wewe, hakikisha asipate nguvu ya kukusogeza hata sentimita 1 mbele, kwa sababu tayari utakuwa umeshampatia motion ya yeye kukuvuta. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tukifanya pale, tulikuwa tunakaza kamba ili siweze kuvuta. Tukifika kwenye hatua ya mwisho wao nguvu zao, kisha sisi ndo tunavuta kwa nguvu zaidi ili tuweze kuwavuta, tuweze kushinda. Ni hivyo tu.